Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika ya pombe, innamal khamru, hakika ya pombe, wal maisir, na kamari, wal ansabu, na kuabudu visanamu. Yani kwa mfano huku Usukumani wana vijumba vijumba vidogo vidogo wanaita viduku. Hivyo ndivyo wanavijenga, wanaviamini. Wengine wanaviita wakurugenzi. Wakurugenzi. Yani anapotaka kufanya jambo lolote lazima aende kwenye vile vikurugenzi, anaviambia wakurugenzi twashika tulina makoye imbula iteho tulebalomba mbula. Yani wanawaomba mvua wale wakurugenzi viduku. Alafu mbaya zaidi vile viduku vile vinalala nje, wao wanalala ndani. Inna lillahi. Sasa narudi, Mungu anasema innamal khamru, kwanza pombe. Wakati nafundisha madrasa kule Mwingiro ni wilaya ya Nyang'hwale mwaka 92, kuna kijana mmoja wa madrasa alikunywa pombe, wenzake wakamuona, wakamwambia, akaniambia Ustadhi Yasini, jana huyu kijana amekunywa pombe. Naomba nisimtaje kwa sababu kustiriana ni vizuri sana. Akasema onenena tamwelewa alwa na mwaka pia. Yaani yeye hakunywa pombe bali alikunywa bia. Swali wala nabi. Kwamba onenena tamwelewa alwa sikunywa pombe. Sasa watu wanadhania kwamba hizi pombe ambazo zimepimwa na TBS, sijui ameenda TMDA, TFDA, wakazipitia kwenye vipimo maalum. Wanadhania kwamba wale wa TMDA, TFDA na wengineo na hawa wa kemia kwamba wakishazipima hizo pombe zinakuwa ni halali, hata zipimwe na nani, zote ni haramu. Yaani pombe yote, Mtume anasema kullu muskiri khumru wa kullu khumrun haram. Yaani kila unachokunywa unalewa. Kulewa kuna namna mbili, kuna kulewa akili na kuna kulewa mwili. Yaani mwili unalegea. Kwa hiyo unapokunywa pombe inakwenda kuaffect wewe mwili pamoja mpaka na memory center ya ubongo. Kwa hiyo ndio maana Allah, kwa sababu anajua pombe ina madhara, ndio maana akaharamisha Waislamu wasinywe pombe. Waislamu takbir. Kwa hiyo ukinywa pombe ya aina yoyote tayari unaingia kwenye madhambi makubwa. Alkhamru umul fawahish, yani pombe ni mama wa madhambi. Kwa hiyo hutakiwi kunywa pombe ya aina yoyote, yani iwe bia, iwe Tusker, iwe shimha, iwe shidugugu, iwe mapuya na zingine nimeisahau kidogo. Kuna vodka, kuna marula. Na mimi kuzijua idadi ya pombe sio kwamba nilishazinywa, tunazijua kwa sababu zinatangazwa. Kwa hiyo innamal khamru, pombe aina yote Muislamu ni haramu. Hapo naeleweka. Hasa kina mama mwe makini sana. La pili, Mtume Mwenyezi Mungu akasema wal maisir, yale yataja mambo ambayo yamo katika jamii, na kamari, kubeti. Vijana wengi wa Kiislamu hata na wasiokuwa Waislamu mna beti. Kwa hiyo kubeti ni haramu. Kamari ya aina yoyote, kucheza bahati nasibu, sasa hivi redio nyingi zinatangaza chota mihela, si kuna mkoko, tuma nini 1000, ulame mihela. Na bahati mbaya zaidi wengi tunapenda mpira, na hizo redio zinazotangaza michezo hizo zinapitishia na mambo yao ya kamari. Kwa hiyo Muislamu ukicheza kamari ya aina yoyote, iwe ya kwenye simu, iwe ya kwenye simu kufanya yoyote ile, mwenye iwe korokoro gorogoro ile, iwe karata tatu, sabuni tatu, vibiriti vitatu, wewe umekuwa katika kundi la watu rijisun, wachafu ambao wamekata tiketi ya kwenda motoni. Kwa hiyo kamari aina yote Muislamu usicheze. La tatu, wal azlamu. Hapo sasa kwenye ramli naomba nisitiki kidogo. Kwenye ramli, ramli ya aina yoyote, mpiga ramli na mpigiwa ramli wote ni rijisun. Ramli. Kwa hiyo pale yametajwa mambo yafuatayo. Kwanza, pombe, kamari, kuabudu masanamu pamoja na ramli. Allah anasema rijisun min amali shaitani, vitu hivyo ni uchafu na ni katika matendo ya shetani, fajitanibuhu.
Jiepusheni navyo kama vitu kama hivyo, la'alakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Kwa hiyo haya nimeona niyatangulize kwa sababu huku ndio yameenea sana na watu wamezama sana kwa hayo, hasa kwenye swala la ramli. Wengi wanakuambia hii ni kama x-ray tu, ni kama x-ray tu, wasikudanganye. Sasa ramli ni ramli tu, hata kama akupigie shehe ni njaa tu imehama tumboni kaenda kichwani. Mara yote mnakopita pita mimi kote najua. Kwa hiyo hakuna ujanja wa pale kwamba hii ni sawa na x-ray tu na nini, lakini ni rijis Mungu ametaja kwamba ni katika kazi za nani? Kazi za shetani. Lakini narudi pale pale kwenye viduku, hapo kwenye viduku ndio penyewe. Kwa mfano hasa kina mama, kama alizaliwa Kurwa na Doto, kama alizaliwa Kurwa na Doto, alafu Kurwa mfano akafariki ama Doto, anaenda kwa mganga wake mpiga ramli, anamwambia sasa, wewe kama alifariki pacha wako, inabidi tukutengenezee kasanamu kadogodogo. Kale kasanamu bila kukatengenezako utakuwa unaugua mara kwa mara, na kama hujaolewa hutaolewa, na kama unafanya kazi hutapata mafanikio, mpaka umjali na pacha wako hata kama alifariki. Sasa anatengenezewa kamdoli kadogo kadogo kamti. Sasa mti wenyewe anakuambia huu mti sio wa kawaida, unaitwa Kabambe Mwenura ama Muyigi. Maana lazima jina liwe gumu kidogo ili na wewe uamini. Kwa hiyo anatengenezewa kale kasanamu, kanawekewa macho kidogo ya kuchonga chonga na pua na mdomo na tumikono tu ajabu ajabu. Kwa hiyo anaambiwa kila unapotaka kula, ukila tonge usimsahau kumwekea kwenye mdomo huyu Doto ama Kurwa. Sasa akichukua ile tonge sasa chaba alivyokuwa sasa huyu alivyokuwa mnafiki. Yeye anachukua tonge kubwa, Wasukuma wanaita lugoro la bayeji, ni tonge kubwa ambalo getenji ndo ya mbata ya bufume kunu na kunu. Yaani tonge linakuwa kubwa limepitiliza huku na huku. Alafu ile tonge linakuwa na witiri. Lile la kwanza linaenda kavukavu bila mboga. Alafu lile la pili linakuwa ni kubwa pia linatobolewa tundu. Akichota kwenye mboga kama kikombe cha kahawa kinajaa. Alafu la tatu na lenyewe linakwenda kumalizia. Sasa yeye anachukua tonge kubwa, alafu yule sasa yule sanamu Doto wake ama Kurwa wake yeye anampa katonge kadogo. Huo ndio ushirikina. Tumswalie Mtume Muhammad. Kama una imani za namna hiyo, wewe umepotea. Faqad dhalla dhalalan ba'ida, umepotea upotovu ulio mbali na haki. Lazima ulijue hilo. Kwa hiyo hayo manne niliyotaja, tujitahidi tujiepushe.